Wanafikiria ni mimi nilianzisha. People think that finance bill started this particular, and I thank you for running a transparent government. Because the previous discussions, we used to see taxes, taxes zimeongezwa, we are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho aliniuliza hii kitu ilitoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency. Mimi kazi nimefanya, ombi yangu ni moja tu. Isikuwe sisi tunatafuta pesa na inaenda kwingine na inakosa kuja hapa kwetu. But I want to thank you for these reasons. This road that is connecting Njoro and Molo, karibu nikwame kutorudi kazi. Karibu waniambie nitaenda nyumbani kwa sababu ya hiyo barabara. Your Excellency, the moment you got in, mahali ilikuwa imekwama, ulikwamua, and that road is now 99% complete all the way to Mau Summit. But you have a small challenge ya ka stretch ka hapa town. Na hiyo najua I had allocated around 15 million from savings, and I'm sure now that Your Excellency is here, utatuongezea hii barabara ya hapa town ikue Nywe na Molo town, na tutakuwa tuna ile lami yetu ya hapa town itakuwa sorted, and I'm sure utasema hivyo. Your Excellency, I want to thank you because we have our power connection in Molo constituency was at 57%. Nilikuomba ukaniambia nikae chini na chair wa energy ambaye ni Mheshimiwa Kawaya ako hapa. In this budget, you have given us an additional 100 million shillings to have more power projects in Molo constituency. That will take our connectivity to around 70%. So if you do that next financial year, within 5 years, we will have achieved 100% power connectivity in this Molo constituency. Your Excellency, tukakwambia tunahitaji maji katika mashule yetu, ukanituma kwa chair wa maji, tumepanga hapo, we have 10 borehole projects across our primary school in Molo constituency ndio tuweze kupata maji. Your Excellency, ukaniambia wakati tunafanya finance bill, you were happy with what donors are doing and government is doing on school feeding program. So we put a clause in the bill that zero rates all supplies ya school feeding program. Tunaomba tu, and I know you have allocated kwa budget around 5 billion shillings for school feeding program across the country. Tunaomba our largest primary school here in town inaitwa St. Mary's Mixed Primary School. It has a population of 1,800 pupils, most of them from a neighboring casino, which are low-income families. Tunaomba kwa school feeding program hiyo St. Mary's Mixed Primary School ikuwe considered tuweze kupata shule katika wao watoto wetu wa primary school. We are doing very well in terms of road network. Barabara zetu, most of them tumeweka murram, but Your Excellency, wakati ulikuwa Deputy President, kabla wakukate miguu, as we say it in Kikuyu, ulikuwa umeahidia wananchi wa Turi kwamba utatupea barabara ya lami kutoka pale Turi, kutokea Shandera, kutokea Mshauri, na najua huyu utatimiza. Wakati tulikuwa Harambee pale Elburgon Secondary School in 2019, you had asked that ya kwamba ile barabara ya lami ya kutoka Mariashoni kuja Elburgon kwenda Salgaa iwekwe lami. I'm very happy that you launched the first stretch 2 months ago from Njoro through Enoptich, through Elburgon, and I'm sure katika hii budget utatusaidia to connect sasa kutoka Elburgon iende Salgaa. That will have connected Njoro, Molo and Rongai constituencies, na hiyo najua utasema na mambo itakuwa mzuri. Your Excellency the President and Excellency the Deputy President, we are happy that for the first time ever in the history of Molo, we have a director from here, Molo constituency. Where is Beth? This lady, Your Excellency, kuja hapa mbele. This lady is from Turi. Alikuwa coordinator wetu wa UDA hapa Turi. Your Excellency the Deputy President, wakati uliniambia tutafute mtu wa bottom up, mtu ambaye ni mkulima, tulitafuta huyu Beth, sasa ni director Kenya Dairy Board. Your Excellency. Hata nashangaa, hey, Jeremiah should be very worried. Yaani hiyo miezi kadhaa hivi hata umesuka nywele, umetoa kitambaa sasa. Asante Beth, you may sit down. Yes. So this government, as you promised ya kwamba utahakikisha ya kwamba itakuwa nafasi ya kila mtu, you have kept your word, and that is an example. She is a daughter of nobody, nobody knew her, she just campaigned for us vigorously, and you too have made her a director at Kenya Dairy Board.
The mother was calling me crying because they would not imagine ya kwamba mtu kama huyo ambaye hajulikani anaweza kuwa director katika our Republic of Kenya. Kwa hivyo mambo ya maziwa, watu wa Molo, tuko na mtu wetu hapo anatuangalilia mambo ya maziwa. Your Excellency, I do not want to belabor any more than that, but to really, really thank you from the bottom of my heart. You give me a responsibility. I do that job diligently because you believe in us. And I really want to thank you for believing in young leadership. Wakristo, mkiangalia hapa, mumesikia Kawaya ni chair wa nini? Energy. Ndindi Nyoro, kijana tena wa rika yangu, ni chair wa budget. Mimi finance. Yule Mokorino tulikuwa nasoma naye Karemba, we were in university around the same time, ni chair wa social welfare. Our MP for Gilgil, another lady less than 40 years of age, is ako kwa the first, tunamuita first chairperson wa speakers panel. You believe in young leadership, and that is leadership. That is why, Your Excellency, tulikuwa na wakati rahisi kidogo wakati wa kupitisha hii finance bill, kwa sababu sisi upande wetu, ungeangalia Mejja Donk ni kijana, Kimani Ichung'wah ni kijana, sisi tulikuwa tunasukuma hadi saa 6 ya usiku. Wale wengine wa ile upande yote wote ni over 70 na ni over 80 years of age. So ile clauses ilikuwa kidogo tunaona itakuwa na nini, tunangoja saa 4:30 ikifika wanaenda kumeza dawa, wakirudi clause tatu imepita. Wengine, do you know, they even when they were voting, some of them did not know what they were voting for. In fact, one of the clauses ambayo walikuwa wanafikiria wanapiga kura ya kupinga, walipiga kura ya kukubali. Kwa sababu wanauliza, "All those of the opinion say aye," mtu atakuwa amelala aye, kumbe anatusaidia kura yetu badala apige kura ya vile wale watu walikuwa wanasema. Thank you for believing in young leadership. Sisi ndio tutakuwa marais wa kesho na madeputy president wa kesho, na asante for that, Your Excellency. With that, I would like to introduce our CS for housing, Mheshimiwa Zack, aseme neno moja alafu tuende kwa governor.